Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika somo letu linaitwa mikakati 7 ya kufungua malango ya nchi. Andiko letu linatoka Yeremia sura 22 na ule mstari wa 29 mpaka ule mstari wa 30. Biblia inasema, e nchi, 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 nisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana mtoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha Daudi na utawala tena katika Yuda. Watu wote tuseme amen. Mahali hapa Biblia inasema, e nchi, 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 lisikieni neno la Bwana. Swali la kujiuliza la kwanza, kwa nini nchi? Nchi ni nini? Nchi maana yake ni ardhi yenye mipaka halali. Na kwa nini Mungu anatumia lugha ya nchi? Kuna sababu. Tukiendelea kujifunza tutaelewa. Mwanadamu asili yake inatoka katika udongo. Ndio maana unaona Mungu anatumia lugha ya nchi akiwa na maana anaongea na watu kwamba enyi nchi. Kwa tunapojifunza somo hili la mikakati kwa habari ya vipawa, kwa habari ya karama zetu, ili ziweze kufanya kazi, lazima nchi tuisemeshe kwa ajili yetu, tuisemeshe kwa ajili ya watoto wetu, na tuisemeshe kwa ajili ya maisha yetu. Wewe kama mwanadamu au kai angani, unakaa katika nchi. Na kwa sababu unakaa katika nchi, lazima nchi yako ibebe baraka kwa ajili yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa hapa anasema andika, maana yake hii nchi Useme kwa niaba ya watu. Akaiambia Yerusalemu, andika. Kwa habari za watu hawa Yuda, andika. Kwa habari za watu hawa Samaria, andika. Kwa habari za watu hawa Tanzania, andika. Kwa habari za watu hawa andika. Ukisoma Wakolosai 1:13, Biblia inasema Kristo alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa wewe ambaye umehamishwa au wewe ambaye umeokolewa, yako mambo kadha wa kadha inabidi uyatambue. Jambo la kwanza la kutambua, andika. Unapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ukaokoka, kwa lugha ya kibiblia unakuwa umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Umenunuliwa kwa damu ya Yesu pale msalabani. Alikuwa anatununua, analipa gharama. Gharama ya nini? Gharama ya dhambi. Kwa Yesu analipa gharama ili wale walioandikiwa katika nchi zao kwamba wao ni wakufa, kwamba hawatakuwa na maisha, Yesu amelipa gharama msalabani. Lazima hilo kwanza ulitambue. Wewe umenunuliwa, mimi nimenunuliwa. Lakini baada ya kununuliwa, Kristo Yesu, jambo la pili, ametufanya sisi kuwa makuhani. Maana yake wewe kama Mkristo, kwa nafasi yako wewe ni kuhani. Kama nchi yako imeandika, na wewe andika. Biblia inasema waziwazi, baada ya kutununua akatufanya, maana yake akatugeuza sisi tuwe makuhani. Jambo la tatu, akatugeuza sisi tuwe ufalme. Kuna ufalme na kuna mfalme, ni vitu vili tofauti. Unaposema ufalme, maana yake ni eneo la utawala, eneo la miliki. Unaposema mfalme, ni yule anayetawala. Mfalme ni kiongozi anayetawala eneo. Eneo lile analotawala linaitwa ufalme, kingdom, king domain. Akawafanya kuwa ufalme, akawafanya kuwa makuhani. Jambo la tatu, la nne, akatupa uwezo wa kumiliki, nao wanamiliki juu ya nchi. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za enzi, na wale wenye uhai na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri, hekima, nguvu na heshima, utukufu na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kununuliwa kwa damu ya Yesu Kristo pale msalabani, kwa jambo la kuzingatia, hauwezi kununuliwa kama ulikuwa hauna bei. Kwa Yesu amekufa msalabani kwa sababu wewe ni wa thamani, una thamani, una value. Kwa kama hauelewi uliuzwa wapi, kuna shida. Huwezi ukadai kukombolewa wakati hujui kama umeuzwa. Kwa hapa Yesu anapokuja, kila mmoja ili damu ya Yesu ifanye kazi juu yake, Lazima kwanza ujue thamani yako. Uliuzwa wapi? Uliuzwa wapi? Niliuzwa wapi? Uliuzwa wapi? Niliuzwa wapi? Uliuzwa wapi? Niliuzwa wapi? Na Bwana katika maandiko haya anataja waziwazi wapi uliuzwa. Anasema wastahili mwana kondoo aliyechinjwa ukamnunulia watu, sio watu tu, watu wa kila kabila. Kwa lugha nyingine maana yake kuna watu mliuzwa kwenye ardhi za makabila yenu. Kwa Bwana anapoisemesha nchi, maana yake anasema na mtu. Huyu mtu aliyeuzwa aliuzwa wapi? Kwenye lango la ardhi ya kabila lake. Ndio maana anasema wastahili mwana kondoo aliyechinjwa ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, ukawafanya kuwa. Yesu alipokuwa anamwaga damu msalabani, alikuwa anaingia kwenye ardhi, kwenye nchi ya watu wa kabila fulani. Nimesema nchi, maana yake ni ardhi yenye mipaka. Kwa ndo maana tunatambulikana kama watu wa kabila fulani. Na kila kabila kwa kawaida lina miungu yake. Kila kabila lina madhabahu yake. Sasa damu ya Yesu Kristo inaposhuka kwa mwanadamu inashughulika na misingi ya lango la ardhi au lango la kabila, inashughulika nalo. Ndio maana linatajwa kabila. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila lugha. Maana yake hapa anaongelea habari ya ukoo. Kuna kabila, kuna ukoo wenu. Kuna Bwana anashughulika kwenye malango ya ukoo. Wewe ni ukoo wa nani? Mimi ni ukoo wa nani? Tukishaenda kwetu tunakwenda kama kabila, lakini tukishafika kwetu tunatawanyika kama ukoo. Kabila lako linaweza lisiwe na shida, lakini ukoo wako ukawa na shida. Tunataka damu ya Yesu ingie mpaka ndani ya ukoo. Wastahili mwana kondoo aliyechinjwa ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa. Maana yake hapa anaongelea ukoo, lakini pia anaongelea na familia, familia ya. Kwa anasema ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa. Maana yake anaongelea familia yenu. Baadaye anasema watu wa kila taifa. Kwa hapa anaongea habari ya taifa. Kwa sisi kama Watanzania, Bwana anasema nchi, nchi, andika. Wewe ardhi ya Tanzania andika. Kitendo cha kuzaliwa katika nchi hii kinakupa nafasi wewe ya kimungu ya kumiliki vile ambavyo Mungu amekusudia ndani ya nchi hii upate kuvimiliki. Zaburi 115 mstari wa 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kama tunataka tuone thamani ya damu ya Yesu kwenye maisha yetu, lazima haya makabila yetu yatikiswe. Kwa kuna watu tokea kwenye makabila yao wameandikiwa hakuna mtoto. Hapa anasema nchi, nchi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana mtoto. Lakini yule aliyekuwa anasemeshwa alikuwa anao watoto wa kuzaa.
Maana yake ni nini? Kwamba umezaa lakini watoto wako watakuwa useless. Watoto wako hawatakuwa baraka, watakuwa tu. Hapa ilikuwa inatamkiwa nchi ya Yuda, ufalme wa Yuda, kwamba andika habari za mtu huyu hana mtoto. Sasa anayeambiwa kabeba mtoto mkononi, unategemea nini? Anayeambiwa kaolewa ana mimba. Anayeambiwa maneno haya ana watoto watatu wanne, lakini wanamwambia hana mtoto. Inasemeshwa nchi yake kwa sababu ya dhambi. Anaiambia andika habari za mtu. Lakini akaendelea, niko Yeremia 22:29 na 30, kwamba huyu mtu hatafanikiwa siku zake zote. Huyu mtu anayeandikiwa kwamba hatafanikiwa siku zake zote. Kwa maandiko hayasemi kwamba hatafanikiwa. Inasema hatafanikiwa siku zake zote. Kumbe ndani ya siku kuna mafanikio. Kwa unaweza ukawepo, lakini siku zako hazina mafanikio. Unaweza ukawa na miaka mingi ya kuishi, lakini siku zako za kuishi ndani mwake hazina mafanikio. Andika habari za mtu huyu, hatafanikiwa siku zake zote. Kwa kuna watu ambao siku zao zimeandikiwa hakuna kufanikiwa. Kwa unapoomba kimkakati, lazima uibariki siku yako. Siku za mtu zina maana. Hapa anasema Mathayo sura ya 6 mstari wa 11. Anasema, Baba utupe leo baraka, mkate wa kila siku. Ndani ya siku zako kuna mkate, ndani ya siku zako kuna baraka. Wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba, aliwaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Unapoenda mstari wa 11 anatangaza habari ya siku kuwa na riziki. Kwa hapa anasema huyu mtu hatafanikiwa ndani ya siku zake. Kuna watu waliwahi kuishi miaka 5, miaka 6, miaka 7 bila mafanikio kwenye siku zao. Waamuzi sura ya 6, kuishi bila mafanikio kupo. Andika Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7, andika. Kwa Biblia mahali pale inaeleza kwa habari ya wana wa Israeli na habari za Wamidiani. Waamuzi 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ukisoma mstari wa pili anasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipolima, wana wa Israeli walipofuga, wana wa Israeli walichokifanya hawakufanikiwa chochote kwa sababu mali zao, uchumi wao uliliwa na Wamidiani. Nchi, andika habari za mtu. Kwa natamani sana unapoomba usiombe kama mtu asiyekuwa na maarifa. Lazima Jumatatu yako uitamkie mafanikio, Jumanne yako itamkie mafanikio, Jumatano yako tamka mafanikio, Alhamisi yako tamka mafanikio, Ijumaa yako tamka mafanikio. Masaa 24 mimi ni mtu wa kufanikiwa. Tamka, sema, njoni tusemezane, asema Bwana. Kwa anasema huyu mtu hatafanikiwa siku zake zote. Wewe unasemaje? Kwa lango la siku limebeba mafanikio ya mtu.
Kiroho na kiuchumi. Lango la siku lazima ulifungue. Isaya 60:11, fungua lango la siku. Isaya 60:11 anasema, na malango yako yawe wazi usiku na mchana, ili watu niliowaamuru wa mataifa wakuletee utajiri, wakuletee mafanikio kwenye malango ya siku yako. Lazima uisemeshe nchi. Mahali ambapo upo ndio kwenye nchi yako. Kama ardhi ya kabila lako, ukoo wa ardhi ya ukoo wako, ardhi ya familia yako ilisema hawa watoto wa mzee huyu hawatafanikiwa, wewe geuza leo kwa damu ya Yesu, watoto wa mzee fulani, watoto wa mzee fulani, watoto wa mzee fulani. Unataja watoto nyinyi wa mzee fulani kufanikiwa, lazima mfanikiwe. Kuna mambo usipoyageuza yanakugeuka. Baraka ni tamko. Baraka sio kiroba cha hela. Unasemaje kwa habari yako? Unasemaje kwa habari ya familia yenu? Unasemaje kwa habari ya ukoo wenu? Unasemaje? Bwana asifiwe. Kwa Bwana kama anasema mlango wako ama lango lako liwe wazi, wewe ukanyamaza, kitakachotokea ni nini? Nothing. Leo tunapoenda mwezi wa 5, tunapoenda mwezi wa 6, tunapoenda mwezi wa 7, tunapoenda mpaka mwezi wa 12, lazima kila mwezi usimame kila siku kutamka mafanikio ndani ya siku katika jina la Yesu. Unapoamka asubuhi unasemaje kwa habari zako? Kuna mwingine amekaa pale anasema huyu hatafanikiwa siku zake zote. Kama imetamkwa hivyo kutokea kwenye ukoo wako. Ndio maana Yesu anasema yeye alipookoa anaanzia kwenye ukoo, anaanzia kwenye kabila, anakuja kwenye ukoo, anakuja kwenye familia yako, anakuja kwenye taifa lako. Popote ulipopigwa pini, pini unaweza kuiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, ukasemesha kabila lako, kama ni Mjaluo, kama ni Mkuria, kama ni Mpare, kama ni Mchaga, kama ni Mhaya, kama ni mtu gani, semesha ardhi ya kwenu. Hata kama walisema watoto wa nyumba hii hawataolewa, watoto wa nyumba hii hawatafanikiwa, maana yake vilipigwa vipawa. Unamwambia Baba, kwa habari yetu sisi, kwa habari yangu mimi kama kuhani wa familia, leo ninafungua familia yetu, ukoo wetu, kufanikiwa tutafanikiwa. Unatamka mafanikio. Tukienda mjini tutafanikiwa, tukienda kijijini tutafanikiwa, kwenye elimu tutafanikiwa, kwenye uokovu tutaokoka. Unaiambia mbingu, unaiambia na ardhi ya kwenu katika jina la Yesu. Unayo mamlaka kama kuhani. Kazi ya kuhani ni kuomba, kazi ya kuhani ni kuomba, kazi ya kuhani ni kuomba, kazi ya kuhani ni kuombea, kazi ya kuhani ni kuinua watu wa familia, kazi ya kuhani ni kutoa sadaka. Andika, kazi ya kuhani ni kujiombea mwenyewe, kazi ya kuhani ni kuombea watu wake, kazi ya kuhani hutoa sadaka yake mwenyewe, kazi ya kuhani hutolea taifa lake sadaka. Kazi ya kuhani ni nini? Kazi ya kuhani ni nini? Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi 27. Kazi ya kuhani. Bwana mahali pale anasema hivi ndivyo, hivi ndivyo, hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli na kulikalisha jina langu juu yao. Hawa watu lazima awepo kuhani, na kuhani wa familia, kuhani wa taifa hili, kuhani wa ukoo wako ni wewe. Hivi ndivyo mtakavyo wabarikia watu wangu. Mtawaambia, mtawaambia, nasema mtawaambia watu wa kabila lako, utawaambia watu wa tumbo la mama yako, utawaambia watu wa familia yako, utawaambia. Unawaambia, lisikieni neno la Bwana linasemaje. Twende Hesabu 6.
Neno la Bwana linasemaje? Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanaye, hawa walikuwa ni makuhani, ukawaambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia. Kwa baraka ni tamko. Kwa kuna watu wanafikiria akiwa na gari, akiwa na nyumba, akiwa na bajaji, akiwa na baiskeli, akiwa na kiwanja ndio amebarikiwa. Hapana, baraka ni zaidi ya hayo. Sijenge imani kwenye viwanja, kikichukuliwa na mafuriko au gari kapata ajali. Anasema watu hawa mtawaambia Bwana hawabarikie na kuwalinda. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akubarikie na kukulinda wewe na ukoo wako, wewe na familia yako, wewe na mme wako, wewe na uzao wako. Leo mbarikiwe na kulindwa na Bwana. Anayeamini baraka kikuhani na apokee kwa jina la Yesu. Hiyo ndio baraka. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Maana yake hutaonekana wewe, ataonekana Bwana akiwa pamoja na wewe, Imanueli. Maana leo watu wanashangaa, huyu naye dada amepenya penyaje, ameolewa elewaje, imekuwaje kuwaje? Ni kwa sababu nuru ya Bwana iko juu yako, imefunika uso wako. Waliokutafuta kwenye banekra yao, kwenye microphone, kwenye microscope yao, wanakutafuta wakufunge, hawatakuona tena, kwa sababu nuru ya uso wa Bwana iko kwako, iko kwako, iko kwako, iko kwako, iko kwako, na Bwana ni mfadhili wako. Kama kuna watu waliandika wewe ni wakukwama, waambie fadhili za Bwana ni kwangu ni za milele. Fadhili za Bwana kwangu ni za milele. Wakati wanasema nenda tutaona, nataka nikwambie utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa tokapo, utabarikiwa ingiapo. Kwa nini unabarikiwa? Bwana ndiye mfadhili wako. Bwana ndiye mfadhili wako. Bwana ndiye mfadhili wako. Bwana ndiye mfadhili wako. Yesu ndiye mfadhili wako. Unapookoka Bwana anakufadhili. Watu watajiuliza maswali na hawatapata majibu. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuzi mtupu, tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Lisilowezekana sasa kwako linakwenda kuwezekana. Hey, nchi, lisikieni neno la Bwana. Walisemesha nchi ya kwenu, walisemesha nchi ya ukoo wako. Leo naiambia nchi ya kwenu, ardhi uliyotokea, ukoo uliotokea, mlango uliotokea, kwa habari zako utakuwa na wana, kwa habari zako unakwenda kufanikiwa. Wamefunga, leo tunafungua, leo tunafungua, leo tunafungua lango la familia yako, lango la ukoo wako, lango la ardhi ya kwenu linafunguka. Tunao ufunguo, ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari. Unaisema juu ya Kagera, unaisema juu ya Musoma, unaisema juu ya Songea, unaisema juu ya Tanga, unaisema kwenye lango la kabila lako, unataja kabila lako, unataja ukoo wako. Chochote kilichofanyika kinyume hakitaendelea, kwa sababu Bwana amejiinulia kuhani mwaminifu toka kwenye viuno vya baba yako, toka kwenye viuno vya mama yako. Wewe ni lango. Ondoa mawazo, mjomba atanisaidia. Ondoa mawazo, shangazi atanisaidia. Nataka leo Yesu awe msaada wako. Wewe uliyenunuliwa ukafanywa ufalme, maana yake ulipo ndipo Mungu yupo. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. You are kingdom. Anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akae ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Kama wewe ni ufalme na mfalme ni Yesu, lazima kila siku aje kutawala. Utawale, utawale tu. Mwambie Yesu atawale. Anatawala wapi? Kwenye kingdom. Wewe ni ufalme na lazima ulindwe, kwa sababu Mungu amewekeza vitu vyake ndani mwako. Utalindwa mchana, utalindwa usiku. Walete bundi, usiogope bundi, wewe unao ulinzi automatically. Kwa baraka ya kikuhani inaongelea ulinzi pia. Twende pale mstari wa anasema Mstari wa 26, 24 anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Nasema Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mstari wa 27, ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa mwana wa nani wewe? Mwana wa nani wewe? Weka jina pale. Kuna wana wa Israeli na kuna wana wa Katunzi. Wewe unapoomba, omba kwa habari ya huyu Mungu. Mwambie Baba, naliweka jina lako na jina lako kwa wana. Unamtaja baba yako, unamtaja babu yako, naweka jina. Wakitembea jina la baba halitakuwa na nguvu, bali jina lako Yesu litakuwa na nguvu juu ya kaka yangu, juu ya dada yangu, juu ya mama yangu, kwenye ndoa, kwenye biashara. Jina la Bwana ni ngome imara, wanaolikimbilia watakuwa salama. Acha kutaja majina ya watu, nitaje jina la Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Zaburi 27:8. Hawa wanataja majina ya watu, hawa wanataja magari yanabebaga watu magari, hawa wanataja farasi, vitu wanavyovitegemea. Walikuwa na magari ya vita, walikuwa na farasi wa vita. Hawa walipokuwa wanakuja kuipiga Yerusalemu, wanakuja na magari yao. Tasoma Biblia, Farao alikuwa na magari 600. Anakwenda kuwarudisha wana wa Israeli wao ambao hawana gari hata moja. Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa wote 14 ukisoma, Farao alibeba magari 600. Hawa wanataja magari. Haya sio magari daradara, ni magari ya vita ambayo mtu akiwa nayo anayategemea. Sasa hivi unaona hizi nchi nyingi duniani wakiwa wanasherehekea sikukuu za uhuru, unaona magari ya vita yanapita, madelaya, mavifaru yanapita, mandege yanapita, kuonyesha uwezo walionao. Hawa wanasema tuna magari, hawa wanasema tuna farasi kwa ajili ya vita. Israeli anasema sisi hatuna gari, sisi hatuna farasi, tunalo jina la Bwana. Unapoenda kwenye ukoo wako kwenu, wanataja nini? Wanaweza kuchimba mkwara kwamba wewe utafanikiwa mpaka uje hapa kwa Mungu Ibangwise na Mungu Mukuna. Leta sadaka zako kwenye huu mti, ndio mti wa wazee. Leta hiki na hiki, hiki na hiki, wanakupa masharti sawa sawa na matakwa ya Mungu wao. Sio kosa. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Sisi kuna hawa na kuna sisi. Jitambue wewe ni nani, ili usije ukakopi na kupesti. Kama Mungu wao anapenda kula majivu, wataweka majivu. Kama Mungu wao ni mnywa mbege, lazima itengenezwe mbege. Kama Mungu wao ni mnywa kayoga, watamtengeneza kayoga. Kama Mungu wao ni mnywa rubisi Kagera, watatengeneza rubisi, watamwekea. Kama Mungu wao ni mla kuku mweusi, watampelekea kuku mweusi. Kama Mungu wao ni Mungu anayekula madume ya ng'ombe, watapeleka dume la ng'ombe. Ni Mungu. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi. Sisi kwa lazima uelewe Yesu anakuthamini vipi mpaka amekufa kwa ajili yako. Wewe Umehamishwa kwenye kundi la matambiko, umeondolewa kwenye kundi la mizimu, wewe umeondolewa kwenye ukuhani wa kimila, hautambiki tena kwa sababu wewe ni mwana wa ufalme. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, wewe unalitaja jina la Bwana Mungu wako. Wakati watu wanasubiri ukwame, ndio wanashangaa unaendelea. Kapita wapi? Mungu wake. Mungu wake sio Mungu wetu. Tunapokuwa na mikakati ya kuomba, lazima kwanza muombaji aelewe yeye ni nani. Usiombe tu. Mtu mmoja ameokoka anakuja ananiuliza, mchungaji, wamenipigia simu nyumbani kwamba kuna mambo ya makaburini kule, wanasema niwatumie hela hata kama siendi. Nikamwambia unafanyaje? Niwatumie hela kama siendi. Biblia inasema hela yako ilipo ndipo na roho yako ipo. Hazina yako ilipo ndipo na roho yako ipo. Unapotoa sadaka kusapoti tambiko, na we umo. Unapoingia kwenye maisha ya namna hiyo, unakuwa umejifunga. Kwa nilitaka kila mmoja aelewe kwanza kwa nini Mungu anasema nchi. Kabila lako ni la muhimu, ukoo wako ni wa muhimu, familia yako ni ya muhimu, taifa lako ni la muhimu. Kwa kama tunataka kuona maisha yenye baraka na utukufu, lazima tuingie kwenye malango ya makabila yetu, tuyashughulikie kwa kuelewa. Nchi, andika nchi ya kwenu inasemaje? Nchi ulikoolewa inasemaje? Sema nchi, nyumba, familia ile. Ndio maana wana wa Israeli kabla hawajaenda Kanaani, Mungu aliwaambia kwanza wapeleleze. Kwa nini wapeleleze? Ili wawe na knowledge, wawe na ufahamu wa kwenda kukabiliana. Ukipeleleza ukajua kwenu kuna mambo yasitofahamu haya, unayashughulikia kwanza. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 9. Neno la Bwana likanijia na kusema, mwanadamu, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme Bwana Mungu awaambie Yerusalemu, asili yako ya kuzaliwa, asili yako ya kuzaliwa, andika asili ya kuzaliwa. Asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa Mkanaani. Wewe asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa nani? Mkanaani ni kabila. Mkanaani ni taifa lenye mfalme na ufalme. Kulikuwepo ufalme wa Kanaani na mfalme wa Kanaani. Kulikuwepo mfalme wa Waamori na ufalme wa Waamori. Kulikuwepo ufalme wa Waiti na mfalme wa Waiti. Ili wana wa Israeli wakae Yerusalemu, Mungu aliwaambia nenda mpambane na ufalme wa Mkanaani, Muamori, Muhiti, Mgirigashi, Mperizi, Myebusi. Anawaambia asili yenu ya kuzaliwa. We baba, we mama, baba yako ni nani asili yake? Mama yako asili yake, ukoo wake ndiye anachotaka, kabila lake hapo. Anasema baba yako Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti. We baba yako ni nani? Baba yako alikuwa ni nani? Mama yako alikuwa ni nani? Hapa wanatajwa baba na mama wanahusika. Kwa nilieleza kwamba kipawa kinazaliwa. Kama kipawa kinazaliwa, kinatoka kwa baba, kinatoka kwa mama. Kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Baba yako, mama yako wamezaa nani? Wewe umezaa nani?
Andika baba amezaa nani na mimi nazaa nani. Unaweza ukashangaa tabia za mama yako ziko ndani mwako, tabia za baba yako ziko ndani mwako, kwa sababu kakuzaa. Kienda kwetu kabisa huko, wakikuona hivyo wanasema huyu amejizaa. Mama yake alikuwa hivi, baba yake alikuwa hivi, hatushangai. Baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Muamori alikuwa baba yako. Inawezekana baba yako Mjita, mama yako Mjaruo. Maana hapa tukianza kuomba kuna watu, baba napambana miungu ya Waiti. Tanzania hakuna Mhiti wala Myebusi hayuko Tanzania, wala Mgirigashi. Unanielewa vizuri mwanangu? Eneo la kwenu. Kwa anawaambia Yerusalemu, kweli nimewapa nchi ya ahadi, lakini hii nchi kuna wenyeji. Unapotoka mkoa ukaingia Dar es Salaam kufanya biashara, kufanya kazi, kuoa ama kuolewa, unamfahamu Mungu wa Dar es Salaam. Hii ardhi tangu kuumbwa kwake ina wenyeji. Kunaongea mtu mmoja akasema hili shamba lote la Kijichi lilikuwa la babu yangu. Miaka zamani hapa tulikuwa mchungaji hapa tunaokota maembe, shamba la babu, makaburi yetu yalikuwa pale. Kwa wakaja watu wananunua. Maana yako unaponunua kama ujielewi unaweza kununua na mizimu ya watu. Tumemuuzia na mizimu yetu. Unajenga, unashangaa usiku kucha unakabwa. Kumbe umenunua mpaka na mzimu unaokulaga hela za kwenye ardhi. Unanielewa? Naongea na wewe nchi. Shamba hili ni la babu yao. Na kwenye shamba la babu yao leo tumeweka kanisa. Lazima kabla ya kuweka kanisa tunamwambia babu, babu wa Ndengereko, babu wa Zaramo, babu sio watu gani waliokuwa wanakaa hapa. Unamshughulikia kwanza kiroho, unamngoa kiroho, ndipo unaweka jengo kiroho. Sema amina wewe. Wakati nakwenda kujenga kanisa hili hapa, namuomba Mungu kabla msingi haujachimbwa. Niliona kila kitu hapa. Niliambiwa kabisa, ukitaka ujenge kanisa pale lazima wewe ufanane na sisi. Wanakuja na mifupa ya watu waliokufa. Wanasema hili eneo ni letu lote. Kama unataka weka mifupa hii kwenye madhabahu. Nikaelewa anayenisemesha ni nani, mwenye eneo. Hawa wanazika, ndio utaratibu wao. Wanasemesha na mababu wao, wanaweka mababu wao ndio wanaoshikilia msingi wa kanisa, kwamba huwezi kuingia maeneo haya bila kuja kwetu kujisalimisha. Kaambia hapa salimiki mtu wala salimiwi mtu. Unaweza usielewe kwa sababu unaongea kwa mafumbo tu, lakini niliwaelewa na niliwaona. Sio kwamba ni mambo ya ndoto, nilipelekwa mpaka walipo. Wananipa utaratibu, ukubaliane na sisi. Nikawaambia by power, by force, kwa damu ya Yesu naisemesha ardhi ya Kijichi, kanisa litawekwa kwa misingi ya Kristo aliyekufa msalabani. Yeye ni Mungu wa ardhi, ni Mungu wa anga, ni Mungu wa bahari. Hakuna Mungu wenu kutawala maeneo haya. Nikafanya mapinduzi, tumeweka kanisa. Sasa shukuru huyo mchungaji anaona. Kama uoni, unafyeka mikorosho, unaweka kanisa, linakufa lenyewe. Unajenga nyumba kwa sababu umefyeka mikorosho, kumbe umejenga kwenye nyumba za watu.
Wewe ardhi, lisikie neno la Bwana. Andika kwa habari za mtu huyu, kwa habari za mtu huyu. Kama wameandika kinyume nyume, na sisi leo tunatangaza, tunaandika kiyesu Yesu, kiyesu Yesu, kiyesu Yesu, kiyesu Yesu. Unaandika, unasemesha. Muamori alikuwa baba yako, Muhiti alikuwa mama yako. Anaambiwa Yerusalemu. Yerusalemu ni mji. Maana yake wanaambiwa watu, hii ni lugha ya Biblia, wanaambiwa watu wa Israeli wanaokaa Yerusalemu kwamba siku ile mlipoingia, haleluya, katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako akikukatwa. Wakina mama mnafahamu, mtoto anapozaliwa kitovu chake kinaungana na mama, ni sawa? Wale wazalishaji wao wanakata. Mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake anakula kupitia kitovu cha mama. Si sawa sawa na sayansi? Punga mkono, si ndivyo hivyo? Ndio maana mama akifa mtoto ndani hawezi kuishi. Huwezi kusema mama kafa mtoto ndani ataendelea kuishi. Tunaelewana wapendwa? Uhai wa mtoto unategemea uhai wa mama. Kama mama ndani mwake ana uhai, mtoto wake naye atakuwa hai, kwa sababu mtoto anakula kupitia kitovu cha mama. Biblia hapa inasema kitovu chenu akikukatwa. Kwa mtoto anapotembea anaburuzika kwenye miguu ya mama, kitovu hakijakatwa. Mama akienda baa, mtoto kaenda. Mama akienda disco kwenye taarabu, na mtoto naye kwenye taarabu. Sana buruzwa na mama. Tunaelewana? Lugha ya Biblia. Anasema mlipozaliwa kitovu chenu akikukatwa. Maana yake amkutenganishwa na miungu ya Waamori, ya Wahiti na Wahivi, japo mmeokoka. Ndio maana leo kuna watu umeokoka lakini unaota huko kwenu kijijini kitovu hakijakatwa. Wewe umeokoka unaota huko shule ya msingi ulikokuwa unasoma nasare kule, kitovu chako hakikukatwa. Unalala unaota japo kwa umeokoka, unahesabu hera ulikokuwa unafanyia kazi zamani, kitovu chako hakikukatwa. Umeokoka usiku kuna majinamizi yanakuja kukujinamizi, yanalala na wewe, mengine yamekuoa mke wetu. Unaota unazaa, unacheza na watoto, unanyonyesha wakati hujaolewa, hata mtoto mwenyewe akubipu huna, ndoa yenyewe huna, lakini wewe kabisa kwa habari ya ndoa wala uhitaji mme, kwa sababu kuna jinamizi huwa linakujinamizi, kitovu chako hakikukatwa. Kwa habari ya kuzaliwa kwako Yerusalemu, kitovu chako hakikukatwa. Maana yake unapokatwa unakuwa umetengwa na mama. Mtoto anapozaliwa kitovu kikikatwa anatengwa na mama, ndio tunaanza kumpa kanyonyo, tunaanza kumpa na tumaziwa, tunampa na uji, tunampa na serelaki. Ukisema huyu mtoto kazaliwa sasa hivi kwa sababu ni mtoto wa mama, tunampiga mama supu, mtoto atakunywa, mkamnyima maziwa mtoto. Mama tunamnywesha supu ili aanze kutoa nyonyo. Sema amina. Lakini mama akipiga supu halafu maziwa yatoki, kuna mtoto tena hapo rafiki yangu? Wapendwa, kuna mtoto hapo? Biblia ni nzuri, inatumia lugha yako ya kila siku ili uelewe. Ungeandikiwa mambo ya mbinguni wewe usingeamini. Ametoa mfano. Niko Ezekiel 16:1-13. Anasema siku uliyozaliwa. Kwa maana yake tunapoomba lazima tujitenge na vifungo kutoka kwa baba, kutoka kwa mama. Andika, ninapoomba Lazima nitamke kujitenga na vifungo vyovyote vile ninavyovijua na visivyovijua, toka kwa baba, toka kwa mama. I'm not connected, I'm not concerned. Lakini ukisema mama yangu alikuwa ameokoka, kwani wewe hujaokoka? Baba yangu alikuwa ameokoka, kwani wewe hujaokoka? Kama ndani mwako kuna sinema na unazielewa sinema zilizoko ndani, kachumbari zote unazielewa, fahamu na mama yako alikuwa na kachumbari. Inawezekana akufundishwa. Wewe leo nimekufundisha. Wastahili mwana kondoo uliyechinjwa ukamnunulia watu wa kila kabila. Semesha tumbo la mama yako. Akasema wazi wazi hapa, kitovu chako hakikukatwa wala kuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala kutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje. Maana yake huyu tangu amezaliwa ametupwa tu. Kutupwa nje maana yake ni kuondolewa kwenye mfumo wa kawaida wa baraka. Unazaa mtoto mzururaji, mlevi, kahaba, lakini siku ya kuzaliwa walisema uzao wa huyu hatakuwa na mwana. Kwa mtoto wake wakamtupa nje ili asiwe mrithi. Unaweza ukaenda ukaangalia kaka yako, hamna kitu. Anayefuata hamna kitu. Anayefuata hamna kitu. Ukaangalia dada zako hamna kitu. Nikisema hamna kitu, na maana hamna kitu. Mama analia kwa ajili ya watoto, hakuna anayesomeka. Mama kasomesha, alitarajia kwenye uzee mwanae wa kwanza, wa pili, wa tatu watambeba. Yeye sasa hivi mpaka uzee huu ndiye anayobada na wabeba. Andika habari za mtu huyu, hatakuwa na mwana wala hatafanikiwa yeye siku zake zote, wala watoto wake hawatafanikiwa. Leo hayo maneno yasemeshe na uyafute kwenye familia yenu. Usizae watu ambao ni formula. Angalia vizuri. Baba, damu ya Yesu msalabani inakuokota ulikotupwa. Yesu hakufa pale kufanya maonyesho. Peleleza leo kwa macho. Kuna watu wameshikiliwa na miungu ya Waamori, Wahiti, wa hivi, maana yake hawa ni wa Yerusalemu. Wewe umeshikiliwa na miungu ya wapi? Pia wakijaribu kunyanyua, Muamori yuko hapo. Pia wakijaribu kufuga, Mhiti yuko hapo. Pia wakijaribu kusomesha, Mhiti yuko hapo. Leo tushughulike na miungu. Ah, mchungaji, ukiokoka miungu hakuna. Shetani alishindana na Yesu mpaka msalabani. Kwani miungu si ndio shetani wenyewe? Bwana asifiwe. Kama shetani alimfuatilia Yesu kuweka vigingi, kwani wewe usiwekee vigingi? Maombi kazi yake ni kuondoa vigingi kwenye njia. Lakini ukijifanya unajidekeza kwa sababu umeokoka na kwenda mbinguni, unaweka mikono kifuani, hauombi, wafa. Tuna watu ambao wanapenda kula tu wasichokipika. Wokovu maana yake ni kuwajibika. Lazima wewe uliyemwamini Yesu, simama katika zamu yako. Simama mchana, simama asubuhi, simama usiku, semesha ardhi, semesha nchi ya kwenu, semesha baba yako, semesha mama yako, semesha kipawa chako, semesha uzao wako. Anayeamini aseme amina kwa jina. Semesha. Akisema namwachia Bwana. Tangu lini Mungu akamwachia? Mungu ni korokoroni. Unalala, Mungu akulinde tu. Anasema nami nilipopita karibu nawe nilikuona ukigaagaa katika damu yako, Nalikwambia ujapo gagaa katika damu yako uwe hai, na mimi nakwambia leo ujapo gagaa katika damu ya ukoo wako, leo nakwenda kuwa hai kwa damu ya Yesu Kristo. Leo nakwenda kuwa hai kwa damu ya Yesu Kristo. Waliokushikilia kwa damu za mbuzi leo atakuachilia. Damu za kuku leo zikuachilie, damu za njiwa leo zikuachiliwe, damu za paka leo zikuachiliwe. Iko damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale Kalvari. Leo kikubali kuokoka, utakula mema ya nchi, utamuona Bwana katikati ya walio hai. Kile kilichoandikwa kwenye maisha yako leo kinakwenda kufutwa. Ninafuta uchawi wao, ninafuta uganga wao, ninafuta matamko yao, hayatasimama juu yako katika damu ya Yesu Kristo. Walisema huyu ni mtoto wetu, hana mahali pa kuruka, hana mahali pa kupita. Leo natangaza Yesu ni njia ya kweli na uzima. Wote wanaomwendea Yesu hawatapotea kamwe. Na jioni ya leo iko baraka yako dada, iko baraka yako mama. Ingia ndani ya njia, muamini Yesu na uokoke. Yeye ni njia ya kweli na uzima. Sema amina kwa damu ya mwana kondoo. Pokea wokovu kwenye maisha yako, pokea njia ya kweli. Ondoka kwenye damu za ukoo, ondoka kwenye damu za ukoo. Ujapo gagaa katika damu yako, leo ninatangaza iko damu ya Yesu. Ingia kwenye damu ya Yesu, anza kugaragara kwenye damu ya Yesu. Mwambie Baba, walinivingisha aibu, leo kwa damu yako navingisha heshima. Walinivingisha mabaya, kwa damu yako Yesu ninagaragara kwenye damu yako sasa, nami natakasika, nami nasafishika. Iko damu, anawaona Yerusalemu wanagaragara kwenye damu zao. Leo nataka nikwambie dada, usitafute damu yako, mama usitafute damu yako, baba usitafute damu yako, tafuta damu ya Yesu, damu inayonena mema. Inene mema juu ya baba yako, inene mema juu ya kirama yako, inene mema juu ya kipawa chako. Damu ya Yesu leo iwe juu yako. Ondoka kwenye damu za ukoo, ondoka kwenye damu za mbuzi, ondoka kwenye damu za njiwa, ondoka kwenye damu za paka. Kataa hizo damu, waambie hizo damu walizoweka mlangoni leo ninazikataa kwa damu ya Yesu. Naingia kwenye damu yako, damu yako Yesu inene juu ya ardhi, ardhi ya Wahaya, ardhi ya Wasukuma, ardhi ya Wasubi, ardhi ya Wagaha, ardhi ya Wakuria, ardhi ya Wangurimi, ardhi ya Wanyabasi, ardhi ya Waho. Tamka juu ya ardhi yao, tamka maneno kwenye ardhi ya kwenu. Waambie Wabena, waambie Wahehe, waambie Wajita, sema juu ya ardhi yao, waite sasa. Baba yako alikuwa nani? Mama yako alikuwa nani? Lile tamko lako litakuwa na nguvu, nami nikatafuta moto miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma. Weka boma kwa damu ya Yesu, weka boma damu ya Yesu. Walichukua nafsi yako siku ile ulipozaliwa. Leo ninakuita mama, leo ninakuita dada. Hautakaa kuzimu, hautakaa kwa wachawi waliokushikilia. Leo wakatae, piga kelele, mwambie Baba, leo ninaita damu yako, ita damu ya Yesu kwa ajili ya familia yako. Damu ya Yesu, ujapo garagara katika damu yako uwe hai leo. Tamka kuwa hai, naongea na wewe, tamka kuwa hai, usinyamaze sasa. Huo ni wakati wako, sio wakati wa kucheza, huo ni wakati wa kuomba. Mwambie Baba, niwe hai sasa, naita damu ya Yesu. Tamka damu ya Yesu kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya familia, kwenye malango ya uzao wako. Walikufunga kwa damu, damu za njiwa, damu za mbuzi. Kataa hizo damu, damu za watu, damu za ukoo. Ukoo wako wanadai damu. Inua damu ya Yesu kwenye malango ya ukoo, inua damu ya Yesu kwenye malango ya nchi, inua damu ya Yesu kwenye lango la familia. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu za mbuzi, kuliko damu za kuku, kuliko damu za njiwa. Walichinja kwenu, wakawashikilia watoto, wakashikilia ndoa zenu, wakashikilia familia yenu. Mwambie Baba, imetosha leo, naita damu ya Yesu. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Omba sasa, baba yako alikuwa nani? Mama yako alikuwa nani? Taja damu ya Yesu kwenye viuno vya baba, kwenye tumbo la mama. Tamka baraka, Ita watoto wako, ita heshima yako, walikushikilia huko, dada walikutupa. Nchi andika, nchi andika, nchi andika. Mtu huyu aliandikiwa kutokufanikiwa. Leo wewe nchi ya Kagera, wewe nchi ya Mwanza, wewe nchi ya Wafipa, wewe nchi ya Wapare, wewe nchi ya Wachaga, andika. Naona wazee wanakimbia, ora masairabo, walikuwekea wazee, wazee wa makafara, wazee wa matambiko, wazee wa matambiko wanaanza kukimbia. Hao ni wazee operation, hao ni wazee, wazee wanakimbia, wazee wanakimbia, wazee wa babu yako, wazee wa Mwanarumango, wazee wa Mwanarumango, wazee wa kijini kwako wanapigwa sasa, wazee wa Kikuria wanapigwa sasa, wazee wa Kijaruo wanapigwa sasa kwa damu ya Yesu, wanapigwa sasa. Waliokushikilia, waliokushikilia kwa Wabondei, piga kwa damu ya Yesu. Waachie watoto wako, waachie ndoa yako, waachie uzao wako, piga sasa kwa Wasambaa kwa damu ya Yesu. Nenda kwenye malango, naona wazee Pokodeze wakina Raila Raka Serabo na kwenda Morogoro kwa Waruguru, kwa Waruguru, watu wa Matombo, kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu kwenye milima ya Uluguru, kwenye milima ya Wafipa, riamba ya Mfipa, riamba ya Mfipa linaachilia sasa. Tamka juu ya Katavi, tamka juu ya kwenu, tamka juu ya Simiyu, tamka juu yao. Neema iko kwako, neema iko kwako. Wanapigwa, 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 inapigwa mizimu, yanapigwa majini, wanapigwa wachawi, wanapigwa waganga walioshikilia, walitoa kafara, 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 kafara zao, kafara zao, kafara zao. Na mwana mtu unachomoka kwenye kijiji pale Kagera, walikuwekea madhabahu zao, walichinja, waliweka jina lako, damu ya kwenu inapigwa, damu ya mbuzi inanyongwa. Operation kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, kanisa, ita damu. Damu ina nguvu, damu ina nguvu. Ujapo garagara ondarabakaira oria sarabo, ita kwenye malango, naiona damu. Nchi ya Wasukuma, nchi ya Wapare, nchi, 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 nchi ya Wasonzo, nchi, nchi ya Wanyakyusa, nchi ya Wandari, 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 nchi, nchi ya Wakaguru, nchi, nchi ya Wahehe, Wahehe, Kamwene, ita damu. Una mateso yasiyoisha, una mateso kwenye ndoa yako, una mateso kwenye mwili wako, una mateso kwa damu ya Yesu. Inua mikono, inua mikono, tulia, sema ee Yesu, naita damu yako, naita damu yako, naita damu yako juu ya nchi, juu ya ardhi ya kwetu. E ardhi, kwa damu ya Yesu lisikie neno la Bwana, neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Bwana. Na kusemesha wewe uliyeshikilia ukoo wetu, familia yetu, ndoa yangu na maisha yangu, na kuapisha na kuamuru kwa damu ya Yesu, achia nafsi yangu, maisha yangu uliyoyashikilia. E Yesu, nasimama kwako. Inua mikono, fumba macho yako, tulia. Baba, katika jina la Yesu, wako watu walioshikiliwa kwenye ardhi ya kwao. Kuna watu wameshikiliwa kwenye miungu, miungu ya familia, miungu ya familia. Walijengea madhabahu. Leo we ardhi, we nchi, wale walioshikiliwa kwenye ardhi ya kabila la Walangwa, toka, achilia kwa jina la Yesu. Yeye aliyeshikiliwa kwenye ardhi ya kabila la Wakieki, toka, achilia.
Yeye aliyeshikiliwa kwenye ardhi ya kabila la Waarusha, toka kwa damu ya Yesu. Yeye aliyeshikiliwa kwenye ardhi ya kabila la Wasa, toka kwa jina la Yesu na kuita. Yeye aliyeshikiliwa kwenye kabila la Wabarabaiki ama Wamangati, toka, achilia. Uliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Wabembe, uliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Wabena, uliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Wabende, uliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Wabondei, uliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Waburungu, uliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Waburungwe, wote nawaita kwa damu ya Yesu, toka nje. Uliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Wanindi, ardhi ya Wanyakyusa, ardhi ya Wanyambo, ardhi ya Wanyamwanga, ardhi ya Wanyamwezi, ardhi ya Wanyanyembe, ardhi ya Wanyaturu, ardhi ya Wanyia, ardhi ya Wapangwa, ardhi ya Wapare, ardhi ya Wabimbwe, ardhi ya Wapogoro, na waapisha wote mtoke, mwachilie sasa. Yeye aliyeshikiliwa kwa Wapare, aliyeshikiliwa kwa Wabimbwe, aliyeshikiliwa kwa Wapogoro, aliyeshikiliwa kwa Warangi, aliyeshikiliwa kwa Warufiji, aliyeshikiliwa kwa Warungi, aliyeshikiliwa kwa Warungu, yeye aliyeshikiliwa kwa Warugwa, yeye aliyeshikiliwa kwa Warwa, aliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Wasagara, aliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Wasangu, aliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Wasambaa, aliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Washubi, aliyeshikiliwa kwenye ardhi ya Wasizaki, aliyeshikiliwa kwenye ardhi ya kabila la Wasuba, ardhi ya kabila la Wasukuma, ardhi ya Wasumbwa, ardhi ya Waswahili, ardhi ya Watemi au Wasonjo, ardhi ya Watongwe, ardhi ya Watumbatu, ardhi ya Wavidunda, ardhi ya Wavinza, ardhi ya Wawanda, na kuapisha kwa jina la Yesu uachie. Wewe uliyeshikilia watu kwenye ardhi ya Wachaga, Wadatoga, Wadaiso, Wadigo, Wadoe, Wafipa, Wagogo, Wagorowa, Wagweno, Waha, Waazabe ama Watindiga, piga kelele, achilia. Wewe uliyeshikilia watu kwenye ardhi ya Waangaza, leo na kunyang'anya. Ardhi ya Wahaya leo na wanyang'anya. Ardhi ya Wahehe leo na wanyang'anya watu. Ardhi ya Waikizu leo na wanyang'anya watu. Ardhi ya Waikoma leo na wanyang'anya watu. Ardhi ya Wairaki leo na wanyang'anya watu. Ardhi ya Waisanzu leo na wanyang'anya watu. Ardhi ya Wajiji leo na wanyang'anya watu. Ardhi ya Wajita leo na wanyang'anya watu. Ardhi ya kabila ya Wakabwa leo na wanyang'anya watu. Ardhi ya kabila ya Kaguru, achilia watu. Wakae, achilia watu. Wakami, achilia watu. Wakara, achilia watu. Wakerewe, achilia watu. Wakimbu, achilia watu. Wakinga, achilia watu. Wakisankasa, achilia watu. Wakisii, achilia watu. Wakonongo, achilia watu. Achilia watu. Wakuria, achilia watu. Wakutu, achilia watu. Wakwadiza, achilia watu. Wakwavi, achilia watu. Ardhi ya kabila la Wakwaya unaapishwa leo, lisikie neno la Bwana. Wakwere, sikia neno la Bwana. Wafikwa, Wariambia, Waruguru, Waruo, Waasia, wa Machinga, wa Magoma, wa Makonde, piga kelele, achilia mliowashikilia kwenye ardhi yenu. Ardhi ya Wamakoa na iapisha, iachie watu. Ardhi ya Wamakwe iachilie watu. Ardhi ya Wamanila iachilie watu. Ardhi ya Wamambwe iachilie watu. Ardhi ya Wamanda na iapisha, iachilie watu. Ardhi ya kabila wa Matengo, achilie waliowashikilia. Wa Matengo waachiliwe sasa. Wa Matumbi waachilie sasa. Wa Mavia waachilie sasa. Wa Mbungwe waachilie sasa. Wa Mbunga waachilie sasa. Wa Masiro waachilie sasa. Wa Mpoto waachilie sasa. Wa Mwangwa waachilie sasa. Wa Mwera achilia sasa. Wa Ndari achilia sasa. Wa Ndamba achilia sasa. Wa Ndendeule unaachiliwa. Wewe Mdendeule, ardhi ya kwenu ikuachilie sasa. Ardhi ya kabila ya Wandengereko, piga kelele, achilia. Ardhi ya Makono, Wandonde achilia sasa. Ardhi ya Wangasa achilia sasa. Ardhi ya Wangido achilia sasa. Ardhi ya Wangoni uachilie sasa. Ardhi ya Waguru iachilie sasa. Ardhi ya Wangurimi achilia sasa. Ardhi ya Wanilamba achilia sasa. Kwa damu ya Yesu na iapisha ardhi ya Wawanji iachilie sasa. Ardhi ya Wamware iachilie sasa. Ardhi ya Wayaho iachilie sasa. Ardhi ya Wazanaki achilia sasa. Ardhi ya Wazaramo achilia sasa.
Ardhi ya Wazigura, achia sasa. Ardhi ya Wazinza, achilia sasa. Ardhi ya Wazobia. Baba, nimetaja makabila 125 ndani ya nchi yetu. Leo ninaapisha kila kabila ni lango. Yeye aliyeshikiliwa sasa kwenye lango la kabila, kwa damu ya Yesu naliapisha hilo lango, lango la ukoo, lango la ukoo, lango la ukoo. Kuwe ni ulikozaliwa, kuwe ni ulikoolewa, hilo ni lango, hilo ni lango. Sasa naapisha malango, naongea na watu wa ukoo, naongea na mizimu ya ukoo, naongea na mababu zako, naongea na mabibi yako. Saa hii ukiwa umeinua mikono, naapisha sasa yeye aliyeshikiliwa katika lango la ardhi ya mizimu. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Wewe uliyeshikiliwa kwenye ardhi ya kwenu upo, naiapisha miungu ya asili ya kuzaliwa kwako. Walishikilia kipawa chako, walishikilia karama yako, walishikilia kipawa chako. Wewe kipawa, Bwana anapambana na kila mzimu kwenye ardhi ya Tanzania. Inua mikono. Wale walioshikiliwa kimizimu na kimajini walisema huyu sio mtu wa kufanikiwa. Namuona dada umeketishwa kwenye kijumba cha mizimu. Naona uganga wa bibi yako unakufuatilia kwenye marango yako. Wewe kiti cha uganga, piga kelele mizimu ya ukoo uganga. Nakamata nyoka, nakamata nyoka, nakamata nyoka, nakamata nyoka. We pepo, achia. Wewe uliyemshikilia huyu binti asiolewe, mliweka kiti kwenye ukoo, mkasema hawa ni wake zenu, hakuna kuolewa. Naona wasichana walioshikiliwa, una pete, pete ya ukoo, ulishaolewa tangu ulipozaliwa. Waraka sakaraba. Namuona bibi yako, namuona babu yako, namuona bibi yako, wanakufungisha ndoa, wanakufungisha ndoa. Naiona ndoa, naiona ndoa operation, naiona ndoa, naiona ndoa, naiona ndoa, naiona ndoa, naiona ndoa. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Haya ni mambo ya rohoni, yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Waka kina dada, uliolewa tangu ulipozaliwa, walikupa mzimu, walikupa jini. Namuona jini, jini dume, jini jike, yuko kwako, yupo kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saidia huyo mama mtoto, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Lango la mizimu, napiga lango, lango walikumezesha majini. Wewe jini makata, piga kelele, umelishwa irizi. Wewe Subiani Konje, wewe Anzura, wewe Jabari, wewe Kibwengo, pasuka, pa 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 pa, pasuka, pasuka sasa, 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 pasuka sasa. Bibi yako, bibi yako, bibi yako alikushikilia kwenye malango, lango la ukoo, lango la ukoo, lango la ukoo, tembea haraka, lango la ukoo, tembea haraka, lango la ukoo, pale Kagera, pale kwa Wanyambo, pale kwa Waaya, ulivishwa pete, ulivishwa pete, ulivishwa pete, ulivishwa pete, pete ya kimizimu. Wale Banyarukoro wale kushikilia kwa Mkwawa, kwa Mkwawa, pale Kalenga, nakamata Kalenga, nakamata, nakamata, aramaka ramba saidabo. Inua mikono, inua mikono. Our God is here, our God is here. Bwana yuko hapa, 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 Bwana yuko hapa. Inua mikono mama, inua mikono dada, katarama saidabo. Inua mikono leo, inua mikono leo. Tunakamata malango, lango la mizimu, tunakamata lango, lango la majeneza, kila lango walizika jina lako, walimzika mama yako, mama yako, Mama yako walishamzika, walizika tumbo lake, walizika watoto wake, wakasema hatakuwa na wazao, hatakuwa na wakamwana, hatakuwa na watoto. Inua mikono kwa damu ya Yesu, tunakemea sasa, tunaharibu sasa, tunaharibu sasa. Naiona pete, naiona pete, naiona pete, naiona pete, naiona pete, pete uliyowekewa, pete uliyofungwa, inapigwa kelele, inaachia sasa, inaachia sasa, inaachia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila lango, kila lango, kila lango, kila lango, kila lango, kila lango. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Tunaanza kuomba sasa. Kila mtu kemea, piga lango, lango la ardhi ya kwenu, taja ardhi ya kwenu, taja ardhi ya kwenu, taja ardhi ya kwenu, ardhi ya Wachaga, ardhi ya Wachaga, ardhi ya Wapare, ardhi ya Wachaga, ardhi ya mama yako, ardhi ya bibi yako, ardhi ya bibi yako, ardhi ya bibi yako, ardhi ya babu yako, ili kushikilia, anza kuisemesha. Ora makairaba.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni